Lakini ukiweka mikufu, ukiweka shanga, zina message gani? Ukiweka pete kwenye kidole, eti pete ya ndoa, inafanya nini kwenye ndoa hiyo? Niambie, kwa sababu marriage is a covenant marriage, iko kwenye mind. Vinginevyo wenye pete wangelikuwa wazini na kuacha ndoa wake zao na waume zao. Pete inafanyaje kwenye marriage? Halafu kwa sababu umeona watu wa mjini, mke na mume wameweka pete, na wewe una kiu ya kuvaa pete. Kama sisi hatuwezi kujua mambo yalitokea wapi yanakuwaje, usiweke kitu ambacho hakina maana. Hiyo ndio inazungumzwa pale. Na watapatikana wa kutuambia haina shida, fanya katikati, usiende sana. Wataalamu wa kuweka vitu katikati. Kumbe anakuhubiria feria yake, anakufundisha feria yake. Mtu mmoja katika chuo cha kanisa hili mara fulani yuko darasani anafundisha wanatheolojia, alafu anasema unajua wanawake nao ni wababe. Kuna wakati fulani slap him, slap her a little bit. Muwashe kibao kidogo. Hiyo sijui nayo ni Mathayo ngapi? Hata mimi sijui ni Mathayo ngapi. Maana yake anakutia moyo kwenye feria yake. Huyo mtu akikushushia viwango anataka kuletee kushindwa kwake. Na kwa sababu ana mke, ana watoto, anavaa vibaya, anakuletea hiyo haina shida, imradi usiende sana. Failure ya familia yake. Anachozungumza. Kwa hiyo hawa vijana walikuwa ni counter cultural lifestyle. Wakati lifestyle ya Babylonians na wengine iko vile, wao wakawa waka counter attack. Ikaeleza kwamba kama hutajua wewe ni mzuri, ni mtanashati, ukiwa hivyo ulivyo una shida. Bado Berlin Conference ina function kwenye mind yako. Wamekukalia kikao the Berlin Conference 1885, 84 and 1880 ngapi ile? Hiyo ndio history tuliyojifunza. Bado wanakudivide kipande.
Pili au aina ya pili ya atashabuhu bil kuffar, aladat wal akhlaq, ni ada zao na tabia zao, ada za wasiokuwa Waislamu na tabia za watu wasiokuwa Waislamu. Je, Waislamu wanafaa au inafaa Muislamu kuigiza ada hizo zao na miondoko hiyo na tabia hizo au la? Wanasema wanazuoni, ikiwa hizi ada na hizi tabia ni miongoni mwa mambo ambayo wao wasiokuwa Waislamu yamekuwa mambo haya ni mahsusi kwao. Ikhtussu biha, maana yake tamayazu biha. Tamayazu biha, jambo hili wanajulikana kwamba ni lao wao wasiokuwa Waislamu. Tukilisikia sisi kama Waislamu tunajua jambo hili ni la watu fulani, sio letu sisi Waislamu. Pengine asili yake ni lao, limetoka kwao na linafanywa na wao tu wasiokuwa Waislamu. Sasa tukimuona Muislamu au tukiwaona Waislamu au akija Muislamu kulitekeleza jambo kama hili, anakuwa wakati huo amejifananisha na wasiokuwa Waislamu. Tukija katika masala ya sherehe za Waislamu, kuna kitu ambacho kinaitwa ad-dubla, yani dublatul khutuba. Sikizeni maneno haya kwa makini, sababu ni mambo ambayo yako vijana wanauliza mara kwa mara, watu wanauliza, wazazi huuliza mara kwa mara, wengine hawajali kuuliza, wanaona kwamba ni mambo ya kawaida. Kuna kitu kinaitwa ad-dubla. Dubla kwa urefu ni dublatul khutuba, maana yake ni pete ya uposi. Pete ya uposi hii, min aina jaat hadhihi al-ada? Aljawab, hadhihi min adat al-yahudi wan nasara. Laha asl fi al-islam? Aljawab, la, laysa laha asl fi al-islam. Intasharat fi al-islam intisharan?
Aljawab la, lam tantashir fi alislam intishara. Kwa hivyo inabakia vile vile kwamba hii ni miongoni mwa adati alyahud wa nasara. Maneno mengine mkiasikia leo pengine mwaweza kushangaa, lakini ndivyo mambo yalivyo. Wajua elimu saa zote iko katika kwenda mbele. Mwanachuoni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Silsila Dhaifa, anasema inna hadha al-ilm la yaqbalu al-jumud fahuwa fi taqaddumin mustamir. Elimu hii haikubali kufreeze, haikubali kukauka ikawa imebakia pale pamoja, la, saa zote iko katika kuendelea mbele. Min sahihin ila asahin wa min khata'in ila sawab, waliya'lamu anna la nuqirru au la nabqa ala al-khata'i idha tabayyana lana. Kwa hivyo elimu hii lazima wewe uikuze. Kila ukikaa unasongea mbele katika elimu, unajua kwamba jana nilikuwa katika makosa, leo acha nifanye sawa. Jana nilikuwa katika jambo hili, lakini leo nitafanya ile iliyokuwa sawa zaidi. Hivi ndivyo elimu ilivyo. Wa hadhihi hiya alhujja allati yuqimuha Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqi, kupitia kwa anbiya'i, kupitia kwa Qur'ani alkitab almunazzal, kupitia kwa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili tumelitaja la pili, dublatul khutuba laysat min adat alislam, laysat min adat almuslimin wa lam tantashir baina fi almuslimina intishara, haijaenea kwa Waislamu kwa njia ambayo tuweza kusema jambo hili sasa lishazoeleka. La, linajulikana kwamba liko pale pale bado miongoni mwa mila za Mayahudi na Manasara. Tena jambo hili linafanywa kuwa ni ramz, ishara ya kuonesha mapenzi, mpaka inafika hadi leo ikiwa wewe hukupeleka ile pete wala yule mtoto wa watu kumvalisha pete, basi wewe bado hujampenda, bado hujaonyesha alama kwamba una mapenzi naye. Kwa vipi? Mpaka umvalishe ile pete, umtumie pete aivae, iwe inaonyesha ishara ya kwamba wewe tayari umeonyesha.